Mimi najua hata Ruto sai amekua mpoa, atatutengenezea nchi.
Sitarajii kitu yote ya maana.
Hii miaka ingine mbili ikikuja 2027 hamtaona kama ni yeye.
Tuna imani na hii serikali kabisa.
Hello, good people. Welcome to another epic episode of Vibes Mtaani. My name is Maria Jones. We are 9 days into 2025, and I want to find out from the citizens what their expectations are of the year in terms of politics, economics, and what they have to say about the current political heat. Let's go find out. Umeanzaje mwaka?
Mwaka iko poa, iko fresh tena sana.
Inaonekana tu ni mwaka inaweza kuwa at least ina change.
Tumevuka mwaka na of course tumeacha vitu za last year, tuna expect vitu mpya this year. Una expect nini ita change?
Na expect hii mwaka economy iko poa. At least hiyo mwaka ingine imekuwa tough, so this year itakuwa a good year for us.
Si tunatarajia serikali ituangalilie hii mambo inatusumbua sana sana, mambo ya corruption hapa kwa hizi biashara zote kuanzia za matatu hizi zote.
Pesa wa release na huko juu, kukuwa na circulation ya pesa, biashara zishoot na at least tujiendeleze kimaisha.
Hii mambo ingine nayo ya uchumi wajaribu kutengeneza, tusikuwe tunaambiwa kila siku mambo itakuwa, mwaka inaisha, ingine inaisha, hakuna kitu inabadilika.
Gavana wetu aondoe hata kama amekasirika na Mahoka sana. Mahoka ndio bado watu wake na ndio walimuweka hapo. Asikie sauti yao, wasitufukuze juu wakitufukuza tutaenda wapi?
Mimi naona economy sisi wenyewe ndio tutaipanga na vile tutafanya kazi yetu, tena tuweke Mungu kwanza mbele ndio atuongoze vile tutafanya. Hakuna hata mimi nikikaa kwangu kwa nyumba siwezi kula, lakini nikitoka kwa nyumba nikuje nitafute nitakula. Kwa hivyo economy ni wewe mwenyewe utaitengeneza.
Na wewe kama mwananchi unaona kama this year gava ita deliver?
Imekuwa ni promise after promise after promise. So even this 2025 sisi tunaishi tu ile maisha kawaida ile tumezoea, but we are expecting nothing better from the president or from the government.
Nadhani gava ita deliver this year. Yeah.
Kila mtu afanye nafasi yake, kila mtu. Tusi expect gava. Kila mtu afanye nafasi yake, nafasi yake.
Na wale watu ambao wanaomfuata, wale ambao wanampea advice, wampea advice mzuri vile ataongoza nchi, vile atatuliza vijana. Unaona vijana wako juu sana. Vijana wanahangaika, hawana kazi, wako na hasira.
Unajua tumeanza mwaka on a very high note politically. Kumekuwa na stories za wanasiasa wanatupiana maneno juu ya abductions. Wewe unaonaje?
Hii mwaka tusiangalie sana politics. Tukiangalia politics tutaumia. Juu hata nikianza kuongelea mambo ya politics pia mimi naweza kutwa. Kwa hivyo mambo ya politics acha tuachie wao wakubwa, wao wanawezana. Si mraia, acha tushughulike na biashara yetu.
Hapo mahali wanatupiana maneno. Sasa hao wenye wanatupiana, unaona kuna wenye wanapinga hiyo corruption na kuna wenye wapingi. Sasa mimi niko side hiyo wenye wanapinga corruption, juu corruption ndo mingi.
Mi naona tu watu wenye wako almost wote, ma MCA, ma MP, ma governor, ma senator, hadi president. Hii kitu wamechosha wananchi. So wananchi wanajipanga. 2027 tunaingia na kadi ingine tumeficha.